Aziz Ki Yanga alikuwa anawekwa sabu na Faisal Salum Feitoto. Mpaka Fei ameondoka ndo Azizi ameanza kucheza kikosi cha kwanza. Alifeli Yanga. Kama wasipotoa dola 450,000 kutimiza hiyo dola 600,000, watakuwa wameterminate wao mkataba, wameshindwa. Kwa hiyo itakuwa bado mali ya nani? Ya Yanga. Na ile dola 150,000 haitarudi. Na Aziz Ki atapewa stahiki zake. Nadhani kocha mpya atakayekuja atakuta ripoti kama kulikuwa na hitajiko la makumi mawili kama hayo yenye nguvu hizo mbili, sawa, ataongezwa. Lakini kama atahitaji namba 10 mwenye uwezo ambaye badala yake Azizi akiondoka aletwe Faisal, maana yake inabidi Faisal asije kama Azizi utabaki naye Yanga. Huduma ya Azizi ni kubwa kwa sababu wakati Faisal yupo Azam na Azizi alikuwa Yanga, Azizi amechukua zawadi zote tatu nimekuambia mwaka jana.
E bana, kocha mpya wa Young Africans inatajwa tayari yuko nchini, lakini inaelezwa kwamba amefichwa maeneo ambayo si rahisi wewe kuweza kujua. Sasa haijulikani ni nani. Zilikuwepo tetesi kwamba kocha ajaye Yanga alikuwa anahusishwa kocha zamani wa Mamelodi Sundowns, namzungumzia Rhulani Mokwena, lakini alitajwa hapa kocha wa ASEC Mimosas Julian Shiva. Lakini pia za mbali sana watu wakajaribu kugusia kwamba inawezekana hata Pitso Mosimane na yeye anaweza kajiunga na Young Africans, ingawa ugumu kuwepo hapo. Tukiachana hilo, tunakwenda kwenye dirisha la usajili. Wenzetu Azam tayari wamekwisha anza. Nazungumzia miongoni mwa vilabu ambavyo vimekwisha anza usajili na mpaka uzinduzi wa jezi Azam wamekwisha anza, lakini kubwa amemtambulisha kocha mzoefu barani Afrika, namzungumzia Florent Ibenge, amekwisha tua kwenye kikosi cha wanalambalamba hapo. Lakini Singida Black Star yuko Miguel Gamondi. Pale Simba yuko Mwalimu Fadlu Davids. Yanga hatujajua ligi itakuwaje kwa msimu ujao, lakini nataka tumalize tumsikilize hapa Just In Case, kijana wa mama. Mimi naitwa Rashid Kasim, nimesafiri kutoka Mnazi Mmoja zilipo studio zetu za Kajenjere TV mpaka 92.5 kuja kuzungumza hapa na Just In Kessy, tumsikilize bana. Stefan Aziz Ki, ukiingia huko mtandaoni anavyochambuliwa ni kama hata yeye kwamba anajisikia unyonge huko aliko, kwamba inaonekana amefeli kwenye kikosi cha Wydad Casablanca, na watu wamekwenda mbali zaidi wanakosoa. Wapo wachambuzi kabisa wanasema walizungumza mwanzo kwamba Stefan si mchezaji bora, ndio imepelekea mpaka amefeli Wydad Casablanca na hatimaye anarejea kwenye kikosi cha Young Africans. Tumsikilize hapa Just In Kessy, kipi ni kipi, ingawa inatajwa kwamba yalikuwepo makubaliano kati ya Yanga na Wydad. Just In Kessy, habari mzee, lakini mara mwisho nakumbuka nilizungumza na wewe ulikuwa Dodoma na tayari umerejea Dar es Salaam kwenye mji mkubwa kuliko yote Tanzania.
Tunasema mji mkubwa kwenye mafanikio, si ndio eh?
Na wingi wa watu.
Population sawa, lakini upana ni Tabora, zaidi ya square mita za mraba 76,000 na so mimi binafsi issue ya Aziz Ki tunajikosea wenyewe heshima, wala sio kwamba tunamkosea heshima. Yule ni professional. Aziz Ki ameelelewa Uhispania kwenye njia zao binafsi hizo zinajulikana, ikaonekana talent yake huko, akaandaliwa kuwa mchezaji wa kimataifa. So far aliprove kwenye ligi yetu, na msimu ambao ameondoka wa 23-24 amekuwa best midfielder, top scorer na MVP. Sasa hapo unataka approve nini tena? Aziz Ki before hajaja kwetu alionyesha akiwa ASEC Mimosas. Alituadabishia Simba vilivyo. Yaani alituadabishia nje ndani. Na aliperform dhidi ya timu ambayo ilikuwa bora kwenye michuano ya kimataifa kipindi hicho, Simba kwa hapa kwetu. Na akaja ndani na ameifunga Simba anavyotaka, Azam kaichezea anavyotaka, kafanya kila mtu anavyotaka hapa nchini. Kawafanya kweli kweli nje ya box na ndani ya box. Aziz Ki Yanga walichobahatisha hawajacheza against yeye. Lakini hata ingekuwa wao pia angewafanya anavyotaka. Kwenye hilo hata Dube amethibitisha hilo. Dube kaadabisha Simba anavyotaka, kaadabisha Yanga. Au Azam mwenyewe alivyohamia huku tunga jamii kawaweka. Kwa nadhani naeleweka nazungumzia nini. Tuwe na kiwango cha kupima kauli zetu. Katika michuano hii ya klabu bingwa ulimwengu ya dunia amecheza dakika 9 kwa ujumla wake. Hasa mchezaji dakika 9 ana prove nini jamani? Against who?
Inatajwa amefeli.
Kwenye nini? Umefeli wewe kumtazama kujua mpira ni nini. Tuna chuki. Umeelewa eh? Tuna chuki, zile ni hasira za maadabisho aliyotupa hapa nyumbani. Hawezi mtu anayejua mpira akazungumza hayo. Mtu wa Simba anayefahamu mpira, mtu wa Azam, wa JKT Tanzania, wa mini Pamba, nini ile Namungo, KMC, Ken Gold S, Prisons, Mashujaa, anayejua mpira hawezi kuzungumzia hilo. Ila kama wewe ni mshabiki maandazi, umepitwa na wakati kuzungumza mpira kwa heshima, utalizungumza hilo. Aziz Ki ni moja kati ya nyota bora kabisa waliowahi kupita hapa nchini. Kwa tubaki hapo. Sawa eh? Alafu kushindwa na kufaulu. Hivi Alexis Sanchez anajua mpira ajui?
Anajua tena sana.
Na aliprove hilo kabla hajaenda Barcelona, akaenda Barcelona, akaenda Arsenal, baadaye Manchester United alishindwa kushindwa. Kwa hajui mpira.
Sawa bana, sasa
Bado sijamaliza shekhe. Eden Hazard, Philippe Coutinho. Hawa wachezaji watatu niliokutajia, Alexis Sanchez, Philippe Coutinho na Eden Hazard. Hawa walikuwa ni wachezaji ambao ni MVPs wa EPL kwa muda wao. Na wote walipokwenda walishindwa kucheza. Hazard Real Madrid, Philippe Coutinho Barcelona, lakini vile vile Alexis Sanchez Manchester United. Kwa hiyo Scott McTominay anajua mpira kuliko hao wote kwa sababu ameperform Napoli na ameenda kuwa MVP. You guys, you are talking about football, you are talking about what? Scott McTominay anamweza nani katika hao watatu nilokutajia? Wote hao namba 10. Haya nitajie. Anayemweza yupi? Easy talk bro. We are talking about football here. Mnapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Vipimeni vinywa vyenu. Neneni yaliyo mema kwa watu. Wydad sio wapuuzi kutoa dau la 1.5 B. Wameiona hiyo potential tangu yupo Aseki, wakataka approve hayo akiwa kwenye soka kama letu hapa, na ameprove hayo, ndio maana waliahidi hilo dau. Fedha waliotoa ni dola 150,000, sawa, ambayo tayari Yanga walishaichukua kama advance, lakini ahadi yao kwamba ikifika Julai 10, Julai 10, leo tunazungumza Jumanne, maana yake inamaanisha Alhamis saa 6 kamili usiku ya kwetu, sawa.
kuelekea tarehe 11.
Thank you very much indeed. Julai, kama wasipotoa dola 450,000 kutimiza hiyo dola 600,000, watakuwa wameterminate wao mkataba, wameshindwa. Kwa hiyo itakuwa bado mali ya nani? Ya Yanga, na ile dola 150,000 haitarudi, na Aziz Ki atapewa stahiki zake. Hapo nimeeleweka? Katika hizo mechi tatu nilizokuambia ameingia ingia jumla dakika 9. Aziz Ki wakati Wydad wanamchukua walikuwa wanahitaji huduma yao, lakini sio kwamba hawana wachezaji wa ngazi yake. Ile ni klabu ambayo ina ngazi ya wachezaji wana thamani mpaka bilioni 8. Aziz Ki thamani yake 1.5 B. Guys, tunazungumzia football. Wydad na wachezaji mpaka wa thamani ya bilioni 8, 6, 10, 8, 3, 5 huko, na wana umri mdogo. Wameiona potential, wanahitaji huduma yake, exposure alionayo, experience alionayo. Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana. Wachezaji ambao ni orthodox, mguu wa kushoto anacheza winga ya kulia. Umeelewa? Kwa mimi nadhani kwenye hilo nimelitolea ufafanuzi vizuri eh? Au bado?
Kwa kumalizia kwenye hilo hilo, kwa maana hii ni elimu sasa natoa na ndo kilichonifanya nikafunga safari mpaka kukufuata hapa. Kwa wanaosema sasa Aziz Ki amefeli ndio maana Wydad wanashindwa na huo mkataba itabidi uvunjike arudi Young Africans, kwa sababu kama angekuwa ameperform na wamelizika naye maana yake angebaki hapo hapo.
Kwenye nini? Angeperform kwenye nini? Dakika ngapi? Nimekwambia jumla yake amecheza dakika 9. Hivi kweli tunampa Aziz Ki Yanga alikuwa anawekwa sabu na Faisal Salum Feitoto. Mpaka Fei ameondoka ndo Azizi ameanza kucheza kikosi cha kwanza. Alifeli Yanga. Pacome alikaa miezi 3 hajaanza kikosi cha kwanza Yanga. Alifeli Yanga. Aucho alikaa miezi 2 hajaanza kucheza kwa Nabi. Alifeli kwa Nabi. Guys, Duke Abuya msimu wote umeisha, karibia mwisho hapo ndo kaanza kucheza. Alifeli Yanga.
Tuongeleeni mpira. Leta swali lingine mdogo wangu mpendwa. Usiadaike na Instagram, TikTok, Facebook na huko YouTube. Kaa kwenye eneo lako. Aziz Ki anajua mpira ajui?
Aziz Ki mpira anajua.
Tayari kocha alikuwa nao wachezaji, ila anahitaji nguvu kuongeza kwa sababu plani zake ni za mbali. Ameona kuna potential Aziz Ki aende.
Sasa kama Aziz Ki anarejea, swali langu sasa mimi kwako, na inatajwa Faisal Salum, zilikuwepo harakati za viongozi wa Yanga kumrejesha nyumbani, itakuwaje? Kuna mtu ama shabiki ambaye labda yuko Atalindi kijijini kula anajiuliza hili swali, kama Aziz Ki sasa anarudi na tayari sisi tulikuwa tunatamani kumuona Fei anarejea, itakuwaje?
Nadhani kocha mpya atakayekuja atakuta ripoti kama kulikuwa na hitajiko la makumi mawili kama hayo yenye nguvu hizo mbili, sawa, ataongezwa. Lakini kama atahitaji namba 10 mwenye uwezo ambaye badala yake Azizi akiondoka aletwe Faisal, maana yake inabidi Faisal asije kama Azizi utabaki naye Yanga. Huduma ya Azizi ni kubwa kwa sababu wakati Faisal yupo Azam na Azizi alikuwa Yanga, Azizi amechukua zawadi zote tatu nimekuambia mwaka jana, top scorer, best midfielder na MVP, na kote huko alikompete na nani? Na Faisal.
Mpaka dakika ya mwisho.
Nampenda sana Faisal. Ni best namba 10 kwenye ligi yetu. Lakini kwa Yanga ilivyojengwa tayari, kama Azizi atarejea itakuwa faida zaidi kwa Yanga
kuliko Faisal Salum,
kwa sababu tayari wanajuana naye na tayari wameshacheza naye, kwa atakuja kuwa na mwendelezo. Nampenda zaidi Faisal, ndio best number 10 tuliye naye. Lakini kama Azizi atarejea Yanga, Yanga watanufaika zaidi na Azizi. Naishia hapa. Kumbukeni tuna Utanzania wetu fulani hivi.